Hali gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, hizi ni updates. Langu jina ni Christina Mbaluku. Na tukianza na Marekani, Rais wa Marekani Donald Trump aishutumu Ukraini baada ya mazungumzo yake Marekani na Urusi kuleta amani katika vita vinavyoendelea kati ya Ukraini pamoja na Urusi. Trump aishutumu Ukraini baada ya mazungumzo ya Marekani na Urusi siku moja baada ya mazungumzo ya kutafuta amani Ukraini kati ya Marekani na Urusi. Rais Donald Trump amekasirishwa na majibu ya Ukraini kuhusu kushirikishwa kwenye mazungumzo hayo. Rais wa Marekani Donald Trump amekosoa vikali Ukraini baada ya Rais Zelensky kusema kuwa ilikuwa ni jambo la kushangaza kwamba nchi yake haikushirikishwa katika mazungumzo hayo ya kuleta amani kati ya nchi yake na nchi ya Urusi ambapo mpaka sasa wapo ndani ya vita vikali. Hayo yamejiri baada ya kufuatia uvamizi wa Urusi. Trump alieleza kuwa amekasirishwa na matamshi hayo na kusema kuwa Ukraini imekuwa na uwezo wa kufikia makubaliano ya kumaliza vita hivyo ambavyo vinaendelea kuwa vikali na sasa ni takriban miaka mitatu tangu vita vya Ukraini na Urusi kuendelea na kutokea. Alipoulizwa kuhusu maoni ya Zelensky, Trump alisisitiza kuwa Ukraini imekuwa na nafasi ya kujumuika kwenye mazungumzo hayo kwa miaka mitatu na kuongeza kuwa ana nguvu za kumaliza vita hivyo. Trump pia alizungumzia uwezekano wa nchi ya Ulaya kutuma wanajeshi kwenda Ukraini. Alisema kuwa kama watataka kufanya hivyo, yuko tayari kwa vita. Matamshi ya Trump yalifuatia kauli za waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov ambaye alisema kuwa Urusi haitakubali nguvu za kuleta amani kutoka kwa nchi za NATO nchini Ukraini katika makubaliano yoyote ya amani. Hii ilikuwa baada ya mazungumzo kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na Urusi kutoka Saudi Arabia. Nchi hizi mbili zilikuwa zimekubaliana kuanzisha timu ya kufanya mazungumzo ya kusitisha vita au kumaliza vita kati ya Ukraini na Urusi. Langu jina ni Christina Mbaluku na hizi ni updates. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali tunapoachia.